من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول المولى الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mazungumzo yetu ya mwisho tulizungumza juu ya mazoezi ya kiroho ikiwa moja katika malengo ya saumu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha kuwa tufunge ni kwa vile anatutaka tufanye mazoezi si ya mwili bali ya kiroho. Na tukasema kwamba tatizo la ulimwengu wa leo ni kujali upande mmoja tu wa binadamu, nao ni upande wa kimwili, na kutojali upande wa kiroho wa binadamu. Kwa hivyo tukasema kwamba binadamu ni roho kabla ya kuwa mwili. Leo katika mazungumzo yetu tunataka kuizungumza nafsi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema qad aflaha man zakkaha, atakaitakasa nafsi yake basi amefaulu. Na saum ni moja katika mbinu na njia za kuitakasa nafsi, kuipa uwezo wa kujizuia na maasi. Kwa hivyo matarajio ni kwamba baada ya mtu kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile nafsi itakuwa imetakasika. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake maarufu anatufundisha kwamba kila kiumbe kinachozaliwa, kullu mauludin, kila kilichozaliwa, yuladu ala alfitra, kinazaliwa katika hali ya kuwa kinamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi kwa fitra yetu, kwa maumbile yetu, tunamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali viumbe vingine vyote vile vile vinamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kuwa vinakwenda kwa mujibu wa vile Mungu anavyotaka. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an kwamba Mola wetu mlezi ni yule aliyekipa kila kitu umbile lake kisha akakiongoza. Kwa hivyo viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vinamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana ya kumtambua ni kwenda katika muundo anaotaka, haviwezi kwenda kinyume na vile Mungu alivyovipangia. Kama ni jua, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru alaziz alalim, kwamba kama ni jua basi linakwenda katika mpangilio wa Mwenyezi Mungu, Na huo ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu aliouweka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakiamrisha kila kitu kiende kwa taratibu fulani na havitoki katika taratibu hizo. Kwa hivyo hiyo ndio taa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna utaratibu maalumu katika viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote. Vyote vimepewa sifa fulani. Kama ni ardhi, Mungu kaipa tabia fulani, kaipa madini fulani, kaipa virutubisho fulani. Mbegu inapowekwa ya ardhi, thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha Mwenyezi Mungu huipasua ardhi akaotesha mmea wowote ule ukaweza kukua, kisha pakapatikana chakula. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasema falyanzuril insanu ila ta'amihi, basi binadamu na atizame katika chakula chake, anna sababna almaa sabba, kwamba sisi tuliweza kumwagilia maji katika ardhi, tukapasua ardhi, mmea tukauotesha, kisha baadaye ndio kikawa chakula. Kwa hivyo atizame katika prosesi nzima iliyomfanya yeye apate chakula. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kavifanya viumbe vyake viwe na tabia fulani, tabia ambayo haviwezi kukiuka tabia hiyo. Hiyo ni taa, taa ya viumbe hivyo kwa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana anasema yusabbihu lillahi, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kwamba vinafanya kwa mujibu wa vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, vinamtii Mwenyezi Mungu, vimetenzwa nguvu, haviwezi kwenda kinyume na maamrisho na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini binadamu kaamrishwa yeye kwa khiari, anaweza kutii au asitii, anaweza kufata maamrisho au asifate, na hiyo ndiyo maana ya mtihani. Kwa hivyo binadamu ana khiari ya kufanya au kutofanya. Lakini binadamu kwa maumbile yake, yale maumbile ambayo Mwenyezi Mungu kamuumbia, yeye anamtambua Mungu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kwa hivyo Mungu kaipa nafsi ilham, alhamaha fujuraha wa taqwaha, kwamba nafsi inafahamu maovu yake na mema yake. Kwa hivyo binadamu kwa fitra yake, kwa nature yake, kwa asli ya maumbile yake, anafahamu mema na anafahamu maovu. Hilo analifahamu. Anajua binadamu kwamba kuiba ni kitu kibaya, ahitaji kuletewa mtume ili amwambie kwamba kuiba ni kitu kibaya, kusema uongo ni kitu kibaya, kuua ni kitu kibaya, kughushi ni kitu kibaya. Kwa hivyo nature ya binadamu anatambua kwa mujibu wa maumbile yake, anatambua vibaya na vyema. Lakini mazingira yanaweza kuchafua hiyo fitra, hiyo nature aliyoiweka Mwenyezi Mungu kwa binadamu inaweza kuchafuliwa na mazingira, mazingira anayozaliwa ya wazazi wake au jamii inayomzunguka. Na hii ndiyo maana ya hadithi ya Mtume aliposema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika maumbile ya kumtambua Mungu. Matni ya hadithi nyingine inasema hivi: hatta yakuna abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi. Matni nyingine inasema fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi. Kwa hivyo wazazi wawili ndio wanaoweza kumbadilisha mtoto. Environment nyumbani ndiyo inaweza kumbadilisha mtoto. Kwa hivyo wazee wanaweza kumfanya ni Yahudi au ni Nasara au ni Majusi. Majusi ni wale watu wanaoabudu moto. Kwa hivyo hii ina maana kwamba mazingira yanaweza kumbadilisha. Kwa hivyo wajibu wetu ni nini? Ni kumtengeneza mtoto, lakini vile vile kutengeneza mazingira. Haitoshi tu kumtengeneza mtoto ukaacha kutengeneza mazingira. Unamtengeneza vipi?
Unamtengeneza kiroho kabla ya kimwili. Isiwe hamu yako kubwa ni kumjenga kimwili tu, lakini umjenge kiroho. Na kuamrisha mema na kukataza maovu ni wajibu katika Uislamu, kwa sababu maana yake ni kuyatengeneza mazingira. Mazingira yakichafuka, hakuna atakayesalimika, si mwema wala si muovu, si shekhe, si imamu wala si maamumi, wote wataathirika na mazingira. Kwa hivyo wajibu wetu ni kuyatengeneza mazingira. Qur'an inasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, iogopeni adhabu. Adhabu itakapokuja haitowasibu maalumu wale tu waloasi. Moja katika maana aya hizi ni kwamba mnapoacha kuamrisha mema na kukataza maovu, basi athari za yale maovu hazitowasibu wale tu waliochafua mazingira, waliofanya maovu, bali na yule ambaye amenyamazia yale maasi ataathirika vile vile. Kwa hivyo kama ni mripuko wa maradhi, na wewe utapata. Haijalishi kwamba wewe ulichangia kuchafua mazingira au hukuchafua, maradhi yakija yatakusibu na wewe. Kwa hivyo utakuwa ni miongoni mwa waathirika. Kwa hivyo wajibu wetu ni kuhakikisha tunaleana vizuri, tunalea watoto wetu vizuri, tunalea familia zetu vizuri, lakini na machafu ya jamii yanatuhusu. La sivyo balaa litakapokuja litawasibu wote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kupigia mfano jambo hili anasema ni mfano wa watu waliopanda jahazi. Hilo jahazi lina matabaka mawili, kuna tabaka la juu na la chini. Ikawa hawa wa chini wanapohitajia maji lazima wapande juu kwa wale waliokuwa juu wawaombe maji. Basi wale wa chini wakakerwa na jambo hilo la kupanda shuka panda shuka, wanahitajia maji kwa wale waliokuwa juu katika lile jahazi. Jahazi lenyewe liko baharini. Hawa wa chini wakakaa kikao, wakasema kwa nini tusitoboe hapa? Manake sisi ndio tuko karibu zaidi na maji. Kwa nini tusitoboe alafu tupate maji tuondokane na kero ya jamaa hao wa juu ya panda shuka? Kisha Mtume akasimama na kusema, lao hao wa juu wangewaacha wa chini na jambo lao hilo, wakasema halituhusu, basi wakatoboa wale wa chini lile jahazi, wataangamia wa chini na wa juu. Kuonesha kwamba mambo yakiharibika, wale walioharibu na wale walioacha kuwazuia wale walioharibu kuharibu, na wao pia wataangamia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi anatufunza kwamba binadamu ni mwema kwa asili yake, kwa fitra yake ni mwema. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo mazingira tunayoyafanya, tunayoyatengeneza ndiyo yanamharibu mtu. Katika ulimwengu usiokuwa wa Kiislamu pamefanyika tafiti mbalimbali. Wanasaikolojia wamefanya tafiti mbalimbali, wanasosiolojia wamefanya tafiti mbalimbali kuhusu binadamu. Je, binadamu ni mwema kiasli? Baadhi ya watu wanadhani kwamba binadamu kuna wanaozaliwa na asli ya maumbile ya kuwa na tabia mbaya, na wengine wana asli ya maumbile ya kuwa wema. Lakini Uislamu unatufunza kwamba binadamu wote wanazaliwa wakiwa ni wema, bali sisi ndio tunawatengeneza wanakuwa waovu. Ukiwa pale nyumbani, wewe mzazi ndio unaweza kumtengeneza mwanao kuwa shujaa au kuwa muovu, kuwa muoga. Unaweza kumfanya awe mkweli au kuwa muongo. Kwa hivyo uongo, mtoto hajui uongo, anajifunza uongo kwa wazazi. Mzazi humdanganya mtoto mpaka akazoea. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufunza kwamba tunapoahidi watoto tutimize ahadi. Tunapoacha kutimiza tunawafunza tabia mbaya. Kwa hivyo ukimwambia nitakuletea pipi, Nitakuletea chokoleti, mletee. Kwa sababu usipomletea mara moja mara mbili, atazoea kwamba kuna namna ya kusema jambo mtu asitekeleze, na hiyo ni mbinu katika mbinu za maisha. Kwa hivyo na yeye ataichukua, ataadapti. Unapotaka kumpa mwanao uji akawa hataki kunywa ule uji, ukamdanganya kwamba kuna zimwi fulani, kuna dude fulani litamdhuru. Mwanzoni huogopa, lakini huchukulia hali hiyo mpaka akaizoea, ikawa ni hali ya kawaida, akajua hakuna chochote. Kwa hivyo akajua kwamba kuna namna ya kudanganya. Kesho na yeye anatumia uongo huo kudanganya. Unaweza kumfundisha mwanao uchoyo pale anapokataa kula, ukamtishia kwamba kama hali utampa mwenzako kile chakula chake. Kwa hivyo unamjengea mazingira ya choyo kwamba kama hali mwenzake atapewa, kwa hivyo awe na tabia ya kuzuia mwingine kupewa kitu, kuona choyo mwingine kupata kitu. Kwa hivyo unamjengea tabia ya kuwa mchoyo vile vile. Kwa hivyo sisi ndio tunatengeneza mazingira ya sampuli hiyo. Mtume sallallahu alaihi wa ali na Uislamu unatutaka tangu mwanzo tutengeneze mazingira mazuri. Mazingira yepi? Mazingira ya kwamba akifikia umri fulani msimamie aswali, afunge. Kwanza akiwa tangu mdogo muadhinie katika sikio lake la kulia, mkimie katika sikio la kushoto, aanze kusikia hayo mazuri. Sio kumpigia kengele, kumnunulia vifaa vya kengele, bali badala yake asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, asikie Qur'ani, asikie mwito wa swala. Sasa wasiokuwa Waislamu wamefanya tafiti. Mmoja katika wataalamu wa Kifaransa, Jean-Jacques Rousseau, wengine wanamuita Rousseau, ana maneno fulani anasema, akihisi kwamba anasema maneno ya ajabu sana, walimwengu hawayajui, na anasema kwamba binadamu watashangaa kusikia maneno hayo, lakini ni tafsiri ya maneno ya Mtume aliposema kullu mauludin yuladu ala alfitra. Maana ya fitra ni wema. Maanake si kumtambua Mungu tu, ni kutambua ukweli, kuwa mkweli, kusema ukweli, kuwa shujaa. Yale mema yote ni fitra. Kwa hivyo fitra ni kumtambua Mungu na athari zote za kumtambua Mungu. Yale yote yanayotokana na kumtambua Mungu ndio fitra yenyewe. Kwa hivyo anasema hivi, inna tifla la yuladu shiriran. Jean-Jacques Rousseau anasema hakika mtoto hazaliwi muovu, hazaliwi ni mtu wa shari, hana uovu, bali huzaliwa mwema. Inna tifla la yuladu shiriran fahuwa in hafadha ala ismatihi alula ila al-20 min umrihi. Anasema ikiwa mtoto ataweza kuhifadhi ule umaasumu wake, ule wema wake, ule uzuri wake, zile tabia alizozaliwa nazo mpaka kufikia miaka 20, kana afdhala wa askha wa ahabba wa a'tafa insani, basi atakuwa ni mkarimu kuliko watu wote, ana mapenzi na ni mwenye huruma kuliko binadamu mwingine yoyote. Kwa hivyo kumbe wajibu wetu ni kulinda ile fitra ya mtoto, ile nature ya mtoto, tumzuie asichafuliwe na mazingira, tumweke katika mazingira ambayo hatoharibika kwa kumsindikiza katika Uislamu ambao kazaliwa nao, fitra ambayo kazaliwa nayo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa ali anatufunza namna ya kumlea mtoto tangu akiwa mdogo, likiwemo suala la saum kwamba liwe ni sehemu katika kumjenga mtoto. Sasa Riju anasema wa ana a'lamu, anasema mimi ninajua, annaka lam tasma'u mithla hadha alkalami hatta alyawm, kwamba kabla ya leo hujawahi kusikia maneno kama haya ya kwamba mtoto anazaliwa katika maumbile yake ya utu, ubinadamu, wema, ukarimu, ushujaa, tabia zote nzuri anazo, na hakika kwamba hujawahi kusikia maneno haya kabla ya leo. Lakini kwa vile hajui Uislamu umesema nini, na yeye ni mtu wa karne za karibuni tu, Mtume miaka mingi kabla yake amesema. Kwa hivyo huyu Russo au Riju Anasema kwamba bila shaka hujawahi kusikia maneno haya ya kwamba eti binadamu akizaliwa ni mwema kwa fitra yake, kwa nature yake. Kisha anasema walaysa hadha min jurmi alfalasifa, lakini wewe kutokujua kwako kwamba mtoto huzaliwa mwema kiasli sio dhambi yako, ni dhambi au madhambi ya wanafalsafa waliotangulia. Fa innahum qad ibtulu fi hayatihim ad-dirasiyati bikulli fasadin, kwa sababu wao katika maisha yao ya kielimu walipatwa na uharibifu wa kila namna. Kwa hivyo hawakuweza kutambua kwamba kiasli binadamu anazaliwa mwema. Walidhalika fahum la yudrikuna mithla hadha alkalami, kwa maana hiyo hawajui ukweli wa maneno haya. Kwa hivyo wanafalsafa hawajazungumza asli ya uzuri wa mtu tangu anapozaliwa. Riju anataka kuonesha kwamba yeye ni mmoja katika waliogundua na ni jambo ambalo wengine hawalijui. Lakini Mtume kabla ya janja Queen Riju anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra. Kwa hivyo binadamu ni mwema kiasli na anafahamu uovu nini na wema nini kabla ya Mwenyezi Mungu kumtumia mitume, kwa sababu kampa akili, na akili ndiyo mtume wa kwanza kwa binadamu. Sasa haya mengine anatuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ya nini? Mwenyezi Mungu anatuamrisha ili tuendelee kubaki katika fitra yetu, katika wema wetu. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi akatufundisha katika hadithi maarufu kwamba mtoto anapokuwa na miaka 7 aamrishwe kuswali. Muru sibyanakum bisalati idha balaghu 7, waamrisheni watoto wenu kuswali wanapofikia miaka 7. Si wajibu kwao kuswali, lakini ili ile nafsi izoee, aendelee kupata tabia ile, aleleke katika mazingira hayo. Lakini vile vile saumu, waamrishwe kufunga hata kama sio baligh, waweze kufunga. Ikiwa atashindwa siku nyingine apumzike, lakini azoeshwe kufunga ili mazingira hayo akuwe nayo. Wachukueni watoto wenu wapelekeni misikitini. Unapokwenda mzee kuswali msikitini, chukua watoto wako. Mwanamama anapokwenda kuswali msikitini, achukue mabinti zake wadogo. Mazingira hayo ni muhimu sana katika Uislamu. Zile nyimbo unazozifungulia majumbani wewe kila mara, fungulia Qur'ani, watoto wazoee kusikia Qur'ani, ili mazingira hayo ya walee wakuwe nayo. Katika hadithi imesemwa hivi: ittakul kadhiba, ogopeni uongo, aswaghira minhu wal kabira fi kulli jaddin wa hazlin, au fi kulli jiddin wa hazlin. Ogopeni uongo, uongo mdogo na hata mkubwa. Fi kulli jiddin, katika mambo ambayo mtu yuko serious, wa hazlin, na katika mambo ya mzaha. Fa inna ar-rajula idha kadhaba fi saghiri ijtaraa ala al-kabiri, kwani mtu akishazoea kusema uongo katika mambo madogo madogo huwa na ujasiri vile vile wa kusema uongo katika makubwa. Hii ni hadithi. Vile vile tunafundishwa katika hadithi, ghalibu anfusakum ala tarki almaasi, zishindeni nafsi zenu kwa kuacha maasiya. Yashulu lakum muqadatuha ila taati, itakurahisishieni kuzisukuma zile nafsi zenu, kuziendesha zile nafsi zenu katika mambo ya taa. Kwa hivyo hapa ni masala ya kujizoesha na kujenga mazingira ya taa, na yale mazingira ya muathiri mtoto, yaathiri familia. Na sisi katika mwezi wa Ramadhani tujenge mazingira ambayo yatamlea mtoto akulie katika hali hiyo. Kwa hivyo Ramadhani ina mafunzo mengi. Miongoni mwa mafunzo ni kutengeneza mazingira ya jamii ya Kiislamu. Na kweli tunaona katika mwezi wa Ramadhani yale mazingira hubadilika. Hayo mazingira ndiyo yanayotakiwa yawepo katika mwaka mzima. Unapomtuma mtoto Achukue chakula mwezi wa Ramadhani apeleke kwa maskini au apeleke kwa jirani. Unamlea mazingira ambayo kesho na yeye akikua akiwa na familia afanye hivyo. Unapokuwa na sadaka mfukoni ukaitoa, lakini usimpe moja kwa moja maskini wewe, ukampa mwanao yeye ndiye atoe kwa maskini, unamlea katika mazingira ya kutoa. Unapoona kwamba mwanao ana tabia ya ubakhili, basi ukileta chochote mpe yeye kwanza, umpe na vya wengine yeye agaie. Kwa hivyo yeye asimamie ugawaji ili ajilelee katika mazingira na tabia ya kutoa. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani watoto watizamwe katika futari, namna wanavokaa watu, wanakula vipi, wanafanyiana ukarimu vipi, wanaalikana vipi. Yale mazingira ya Kiramadhani mtoto atizamwe vile vile kwamba atachuma nini katika Ramadhani ili aitamani Ramadhani hadi Ramadhani. Kwa hivyo mtoto lazima afaidike na Ramadhani. Tusidhani kwamba Ramadhani ni ya watu wazima tu. Na ikifikia hadi ya kwamba mtoto ni mdogo hawezi kufunga, tutizame kwamba tunamjengea mazingira gani ya kuitambua Ramadhani, ya kuijua Ramadhani, ya kuathirika na Ramadhani na kupata fadhila na wema wa Ramadhani katika maisha yake atakayokuja baadaye. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema kila kinachozaliwa kinazaliwa katika kumtambua Mwenyezi Mungu. Ni wajibu wa wazazi kulea hiyo fitra kwa watoto isibadilike. Hayo maumbile ya watoto waliozaliwa na wazazi wao, kama anavyosema Mtume, katika hali ya kumtambua Mungu na kutambua yote mema anayoamrisha Mwenyezi Mungu, ni wajibu kwa mzazi ayalee mazingira hayo, asiwapoteze watoto, la sivyo atakuwa ni masuli mbele ya Mwenyezi Mungu juu ya tabia za watoto wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, kwamba yule ambaye hatoitakasa nafsi amepata hasara. Hadithi ya Mtume na imepokewa vile vile kwa Imam Ali, anasema wa innama qalbul hadathi kal ardhil khaliya, kwa hakika si jingine moyo wa kijana anayekulia, mtoto mdogo, kal ardhil khaliya, ni kama ardhi tupu. Ma ulqiya fiha min shay'in qabilathu, chochote kitakachorushwa katika ardhi ile, basi ardhi ile itakipokea. Kwa hivyo kama ukipanda maharage yatakuwa, ukipanda mahindi yatakuwa, pengine mpunga utakuwa, ngano itakuwa. Kwa hivyo ni ardhi tupu, haina chochote, ni glasi ambayo haijajaa maji. Kwa hivyo ukitia maji yataingia, ukitia pombe itaingia, ukitia chochote cha halali na haramu vitaingia. Kwa hivyo inategemea unatia nini wewe katika moyo wa mtoto. Kwa hivyo jitahidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika mwaka mzima kuhakikisha mazingira ya nyumbani ni mazuri ya kumlea mtoto akulie Kiislamu. Lakini mazingira ya nje yaliyoharibika na kuchafuka, mazingira ya shule, ni lazima jamii ya Kiislamu isimamie kuamrisha mema na kukataza maovu, kwa sababu maana yake ni kutengeneza mazingira ili mazingira yawe mazuri, ili jamii ya Kiislamu na watoto wa Kiislamu na walimwengu kwa ujumla wasiathirike na mazingira machafu. Kwa hivyo usiseme hayanihusu, yanakuhusu na kuhusu familia yako. Ikiwa mwanao leo hii wa kike kafaulu akapangiwa shule ya mbali, aende kuishi huko boarding, uko radhi kumpeleka? Unaamini hayo mazingira ya huko? Kwa sababu mazingira yetu ni machafu, utaogopa kumtuma mwanao kule, kwa sababu pengine akifika kule badala ya kupata taaluma atapata mengine. Kwa hivyo unaona kwamba tunahusika sote katika kuyatengeneza mazingira, na ndio mahala ambapo Uislamu unahusika kuijenga jamii, kuhakikisha kwamba mazingira ya Muislamu na yasiyokuwa Muislamu lazima yawe mazuri, kwa sababu tunaishi pamoja.
Tunapoishi katika mazingira ambayo ni machafu, vyovyote utakavyomlea mwanao, utamfundisha 10 mazuri, atafundishwa 100 mabaya. Kwa hivyo jamii ni kubwa, wewe ni mmoja, walimu wa nje ni wengi sana. Kwa hivyo wale walimu wa nje watakushinda. Kwa hivyo wajibu nini? Kuhakikisha kila mmoja kama anavyosema Mtume, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kuhusu raia anaowachunga. Kwa hivyo kila mmoja ni kiongozi kwa mafumu ya Kiislamu, na kila mmoja yuko responsible kwa chochote kitakachoharibika. Jamii hata isiyokuwa ya Kiislamu ingekuwa ina uwajibikaji namna hiyo. Unapoona mtu anaharibu, usiseme hayakuhusu. Kwa mujibu wa Kiislamu sote tuko responsible, na kama hutokataza, hutozuia ovu, utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tufikie mahala yule anayevaa ovyo ovyo anamhusu kila mtu. Tukifikia hapo jamii itatengemaa. Ifikie mahala mtoto wa jirani anamhusu kila mtu, awe ni mtoto wa jamii kama ilivyokuwa zamani. Kwa hivyo akifanya lolote lile ovu, ajue vile vile kwamba mzazi wa jirani anaweza kumkemea na kumtia adabu, kwa sababu kullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Kwa sababu hali hiyo imetoweka, basi sote ni wahanga na ni victim wa yale maovu yote yanayofanyika katika jamii. Kwa hivyo tufikie mahali sasa iwe kila mmoja anawajibika, na jamii kama hiyo itatumia gharama ndogo sana katika maisha. Serikali yenye watu wa sampuli hiyo itatumia gharama ndogo sana katika kuyatengeneza maendeleo ya jamii, kwa sababu kila mmoja amebeba jukumu katika kutengeneza. Kwa hivyo madawa ya kulevya tunajua mara nyingine maeneo yanauzwa, jamii inajua, mara nyingine jamii inajua wanaotumia, mara nyingine jamii inajua waizi katika mtaa ule, lakini haibebi majukumu. Kila mmoja anasema sihusiki. Uislamu unasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Ukiachia mazingira hayo, kesho mwanao na yeye atavuta bangi, kesho mwanae na yeye atatumia unga, lakini utachelewa kujua kwamba na yeye kaanza, kama ambavyo wenzako walichelewa kujua, lakini jirani wote watajua, ila wewe utakuwa wa mwisho tu kujua. Na ndivyo ilivyokuwa. Mwanao akianza miujiza yake ya kutembea mathalan na vijana, yule mzazi atakuwa ni wa mwisho kujua, lakini umma na jamii yote itakuwa inajua. Sasa hii ina maana kwamba hatubebi majukumu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unatakiwa utupe darsa la ujenzi wa jamii, kubeba majukumu, kutengeneza mazingira kiasi kwamba ile fitra na asili yetu, watu wote wanapenda wema hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ndio asili yetu sisi binadamu. Watu wote wanachukia ulevi, hata mlevi mwenyewe anachukia tabia hiyo, lakini ni ile kwamba shetani kamshinda. Mlevi anachukia ulevi, mvuta bangi anachukia kuvuta bangi, mzinifu huchukia uzinifu, lakini shetani kamzidi. Ndio maana katika nafsi yake kuna ahadi ya kila mara kwamba siku moja ataacha. Kwa hivyo tunapoeneza haya mema, ni mambo ya kiutu na kibinadamu ambayo kila mtu anayapenda, anayataka. Kwa hivyo tunaweza tukashirikiana Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika kuitengeneza jamii, katika kuamrisha mema na kutengeneza mazingira ya kibinadamu. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiqi wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.